Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda. Mlimani, Mlimani mama, chuo safi sana. Yelele yelele, Mlimani, Mlimani mama, hey, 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 ololo ololo, ni chuo mama hapa nyumbani.
Tafiti zetu kwa kweli haziko nyuma na hii kauli mbiu ya sasa hivi, kwa sababu matokeo utafiti wetu zinazofanywa, kwa mfano kuna tafiti za mwani zinaangalia kwa nini mwani unakufa, kwa nini mwani uko hivi. Kwa hiyo zile zinapelekea kwa jamii na jamii wanazichukua hayo matokeo ya utafiti zetu. Kwa hiyo utakuta kina mama hasa wameweza kujiendeleza kwenye, kwa mfano kwenye zao la mwani, mpaka wakaweza wengine kufungua shule za chekechea, wengine wameweza kusomesha watoto zao na wengine wameweza kujenga nyumba. Kwa hiyo kina mama ambao wanashiriki zaidi kwenye kutumia matokeo ya tafiti zetu, kwa kweli wamepiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Na pia si hapo tu, hiyo nasemea kwa sababu ni tafiti za watafiti. Kuna tafiti za wanafunzi. Matokeo ya tafiti ya wanafunzi pia yanatumika. Kwa mfano, yule mwanafunzi aliyeshinda mwaka juzi aliyepata nafasi ya kwanza ya postgraduate, yule alifanya utafiti kuhusu kolekole, silver pompano, kujaribu kufuga baharini, kwa sababu unajua samaki sasa hivi wanapungua. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea kuwa na protein ya kutosha ili kukidhi ile kiasi kinachopungua, yule mwanafunzi sasa anapeleka ule utafiti kwa jamii ambako amepata pesa kutoka COSTECH. Kwa hiyo nakaribisha wote kutoka huku Dar es Salaam au mainland na Wazanzibari pia wafike washiriki kwenye maeneo ya utafiti na siku ya utafiti.
Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda. Mlimani, Mlimani mama, chuo safi sana. Yelele yelele,